Serikali kulalamikiwa, hachukuliwa hatua tu. Hatulei ubadhirifu sisi. Na wananchi muwe na amani kabisa, nchi yenu iko vizuri. Tuna rais kiongozi safi, mama, rais wa kwanza mwanamke Tanzania, na anafanya vizuri na tumeona mafanikio. Kwa hiyo hili ni muhimu sana. La mwisho, kwa sababu tunaona wananchi hapa, tuna mambo mawili makubwa lazima tuhabarishane. Moja, ugonjwa wa virusi vya corona, inaitwa uviko. Ugonjwa wa virusi vya corona, uviko. Waganga na wataalamu wa afya wametushauri sana katika hili. Tujikinge na tujitahidi tuzuie uwezekano wa maambukizi hayo kuendelea. Viongozi wa dini wanatuongoza sana kwa dua. Wakati wote tunasikia kwa misikitini, makanisani. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunafuata na kuzingatia ushauri wa madaktari wetu, wataalamu wa afya. Tunapokuwa wengi wengi hivi tumekaa jirani jirani, na unajua kama mtasema sema utakuwa mnanongonezana. Wewe vaa kifuniko kinachozuia mdomo na pua, ni mahali rahisi kupita wala wadudu, na hasa kama unazungumza na mtu ambaye ana vijidudu. Ndio kwa sababu tunavaa hicho kifuniko cha mdomo ili kuzuia huyu akisema matemate yale asije ya kusogelea. Na kila pili, kuna ile chanjo. Jamani, kuchanja ni muhimu kwa sababu ni inasaidia kuongeza virutubisho vinavyopambana na mwili wako. Hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu pamoja na uhiari, lakini muhimu sana kuchanja kwa sababu swala afya ni lako wewe mwenyewe binafsi. Na viongozi wametuongoza. Kiongozi gani angeanza kuchanja ili aathirike, akulenge kukuathiri wewe? Haijatokea hiyo Tanzania. Viongozi wetu wote ni viongozi waliopata madaraka yao kwa miongozo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini hilo halina mashaka, kila mmoja atalizingatia. La pili ni sensa. Mwakani kutakuwa na sensa mwezi wa 8, tarehe tutawaambia. Itakuwa Jumapili, nadhani Jumapili ya pili ya wiki ya mwezi wa 8, lakini tarehe tutaitangaza rasmi. Na wasihi wananchi tuwe tayari kuhesabiwa siku hiyo, tarehe hiyo itakayotangazwa, kwa lengo la kujiweka vizuri, tujuane tuko wangapi, tuandae mazingira ya miradi ili kila mmoja aweze kunufaika na hilo. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana wananchi wa Kilwa ambao tumekutana hapa asubuhi hii. Niwashukuru sana viongozi wa dini, mmetuunga mkono kwa dua. Tunashukuru. Mkutano wetu umeenda vizuri, na kwa kweli muendelee kuliombea taifa hili, muendelee kumwombea rais wetu na makamu, ikiwapendeza na sisi wadogo wadogo, na sisi tuweze kumsaidia vizuri kazi Mheshimiwa Rais. Wazee maarufu, niliona leo mpate fursa kuyasikia haya ili na nyie muweze kujua nini kinajiri. Viongozi kwa maana madiwani, msisitizo wangu ni ule ule, tusimamie halmashauri yetu. Halmashauri yetu ni halmashauri kubwa, ina nafasi na uwezo mkubwa sana kiuchumi, inalima ufuta, ndio wazalishaji wakubwa, korosho tunazalisha, uvuvi, bado tuna pesa tu, halmashauri ina pesa. Kwa hiyo tujikite kwa kuratibu vizuri maeneo haya. Baada ya kusema haya, mimi naenda Kipatimu, nitarudi tena hapa mchana. Niwatakie kila laheri, niwatakie kazi njema. Asante sana kwa kunisikiliza.